Sasa nataka niwaambie kwamba tarehe 29 tunakwenda kuwa na uchaguzi mkuu katika nchi nzima yote ya Tanzania. Ndugu zangu, nataka niwaombe kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa na kwa maneno na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika kata hii. Mimi nafahamu kwa sababu takwimu zote ninazo. Nikiangalia takwimu zangu zinaonyesha kwamba zaidi ya shilingi bilioni 8 zimekuja katika kata hii. Uongo kweli? Hiyo miradi ambayo mnaiona mizuri, ikiwa ni pamoja na hospitali, ikiwa ni pamoja na shule, ikiwa ni pamoja na madispensari, ikiwa ni pamoja na mambo mengine mengi, hizo pesa zimeingia katika kata ya Machocho. Na unajua mheshimiwa, nataka nikwambie wewe, unajua ndio unaongoza kwa kuwa na miradi mingi katika wilaya hii. CCM oye! Machocho oye! Machocho ndio mnaoongoza kwa kuwa na miradi mingi kabisa katika wilaya hii. Sasa mnafahamu ya kwamba kipindi kile cha miaka ya nyuma, si mnakumbuka ilipokuwa inafika miezi ya 10 na 11 tulikuwa tunaanza kukabana mashati kwa ajili ya madarasa, si ndio? Tunachangia madarasa, madarasa yalikuwa hayatoshi. Sasa hivi huo mchezo upo? Si haupo? Nani ambaye kaukomesha? Ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni mgombea urais wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niko hapa kuweza kusema kwamba ndugu zangu, sisi kitu kikubwa ambacho tutamlipa mama huyu kwa unyenyekevu wake na kazi kubwa ambayo ameifanya, hakuna kitu kingine, ni kura za kutosha. Lakini sisi tuna msemo wa Kiswahili ambao unasema unakopeleka mboga ndio unakwenda kula huko huko, si ndio? Ukipeleka mboga hata kwenye wale wenye baramoni chareka, si mnafahamu hiyo? Unakopeleka mboga si unakwenda kula kule? Sasa kama tutapeleka kura nzuri kwa Chama cha Mapinduzi, maana yake tunakwenda kula kwa Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri kwamba tumekula na tunaendelea kula. Kwa hiyo kadri tunavyopeleka kura nyingi ndivyo tunavyozidi kupata kura chakula kingi kutoka Chama cha Mapinduzi. Tumwangalie Mary Daniel, mgombea wetu wa jimbo la ubunge katika jimbo letu la Serengeti, tukampa kura za kutosha ili akashirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anatuletea maendeleo ya kutosha. Nilikuwa nategemea kwamba hawa watu wanaojiita Chauma wapate sufuri hapa. CCM oye! Wapate nini? Sasa kama mimi ndio nilikuwa kuomba kura nawaambia ukweli, alafu mshinde kutendea kazi, si nitawashangaa. Kama eti atapata hata kura moja hapa, mimi nitawashangaa. Kile kinua mgongo pamoja na posho zote alipeleka wapi? Kura alikopeleka kaombe kura kule. CCM oye! Na watu wa Machocho mmesema mjawahi kula chake, si ndio? Maana kama mlikula chake kule nakotoka naita mlikula limoto. Morei limoto. Sasa kama mjawahi kula chake mnaogopa nini? Si mtoe sifuri huyo atoke kabisa waheshimu. Ili ajue kwamba Machocho sio mahali pa kuchezea.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Machocho mpya itapatikana kama mtanipa nafasi ya mimi kuwa diwani wa kata hii. Hapo vipi? Naamini kwamba ODC inajengwa na wenye viti wa serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wale. Lakini ODC kama itakuwepo na watu wengine ambao hawana hata ofisi, sidhani kwamba kutakuwepo na maendeleo. Hivi ni kweli kwamba mtu kama hana ofisi anaweza akajaribu kuleta maendeleo kwenye kata?
Wana mambo sana watoto.
Naamini kwamba mnafahamu Chama cha Mapinduzi kina uongozi kuanzia balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, rais wa nchi ndio anaenda kutengeneza pia baraza. CCM oye! Na ndio maana tunatembea kwenye ilani ambayo nimekabidhiwa leo. Hii ndio inayoniongoza kwamba niwaambie nini na niseme nini. Maana ninapokuwa na hii ndio inanipa mwongozo. Kama alivyotangulia mgeni rasmi kusema kwamba chama ambacho hakina ilani hakiwezi kuwa na mpango ambayo ni mpango endelevu.
Kweli.
Na ndio maana walipokuwa wanakija, kwa mfano juzi nashangaa mtu anaomba ubunge anasema kwamba atawaruhusu mwende polini. Inawezekana jamani?
Hapana.
Lazima tutunze hifadhi yetu kwa sababu inatuletea marambo, imetujengea zahanati, imetujengea barabara, imetujengea Daraja na vitu vingine ambavyo tunaendelea kuvitegemea kwamba tutakuwa navyo. CCM oye! Naamini nipo na ninyi na sijawahi kuwakwepa, na mtu anapogusa simu yangu hata nisipoipokea kwa wakati, labda kwa sababu ya majukumu, huwa baadaye najikumbusha kwamba nilipigiwa na nawapigia.
Kweli.
Nadanganya jamani? Lakini kipekee sana nimpongeze huyu mama, amekuwa akinikumbusha zile ahadi ambazo nilikuwa nikizitoa. Anasema nilisema lazima nitekeleze. Sana sana niwashukuru pia wazee wangu wa mila, niwashukuru sana wakina mama, niwashukuru sana vijana ambao hata walikuwepo kwenye msafara huu. Nimeona walivyokuwa wanazungusha pikipiki kwa sababu wameongozana na diwani mwenye uhakika wa kuwafikisha wanakotarajia. Kura kwa Mheshimiwa Diwani Joseph Muhegete. Mikono uliyonyenyua ndio maendeleo yako, mtu wa Machochwe. Mkumbushe na yule aliyebaki nyumbani kwamba tunahitaji maendeleo, hatuhitaji maneno ya propaganda. Tunahitaji kutoka tulipokuwa na tuendelee kujenga Serengeti kata yetu ya Machochwe, lakini pia na Serengeti yote kwa ujumla. Hapa wanajua kwamba Machochwe ipo, ndio maana wanaweza kuja wakachimba hata kisima. Wadau waliopo ndio maana wanatamani hata hii Machochwe ipate gari basi la shule ili iwe nasafirisha watu. Hata wakati mwingine tunaweza tukaitumia sisi kwa namna nyingine yoyote. Dr. Limo oye! Hayo ni matunda ya Machochwe Sekondari. Lakini pia na vijana wengine wote ambao wamesoma Machochwe tunahitaji kuona wakionyesha mfano kama huo. CCM oye! Mungu awabariki kwa kuacha kazi zenu na kuja kusimama na mimi. Hii imeonyesha ni jinsi gani ambavyo mnakielewa Chama cha Mapinduzi, na huko tunakoelekea kutakuwa kuzuri zaidi.
Miaka 10 tulipoteza maendeleo. Miaka 10 nakuwa niko wazi, tulipoteza maendeleo. Tulipambana tukapambana, wakati tumempata Muhegete na diwani wangu huyu chama, tukapata maendeleo mpaka sasa hivi. Na mnahitaji muyaondoe maendeleo haya. Mnahitaji mnaendea, mnaambiwa kwamba Chaumma Chaumma, mnataka muumwe umwe. Ukiweka ndoana kwenye ziwa unaloa samaki inatingizwa tingizwa tingizwa. Sasa mnataka Chaumma watingize tingiza watingize tingize. Je, hayo ni kweli?
Je, tukapige kula. Maana Chaumma wanaangalia vijana tu. 5,000 kijana ameenda. Ni mashahidi. Nimesikia mnasema barabara Mgumu mpaka wapi? Emanyati inapitika. Mradi wa maji upo. Zahanati zipo. Zaidi ya bilioni 2 na pointi zimeletwa ndani ya miaka 5. Sasa mnataka nini jamani? Naomba leo mguu wangu usitoke bure. Zile kura 6,800 tarehe 29 kapigeni. Ili Jose huyu mumshike shati, piga kura 6,800. Maendeleo asipokuja mwambie Jose kura zetu tunaziomba.
CCM oye! Maana yangu ni nini? Kwa tafasiri ama kwa takwimu, kwa kata 20 za Chama cha Mapinduzi, maana yake mbunge wetu Mere ameshashinda. Huyo mwingine asije kuwasumbua hata na waleta hapa kwa ajili ya mikutano. Kata 20 madiwani wameshashinda, wenyekiti wa halmashauri tumeshabeba. Lakini na nyie, ili muendelee kumheshimisha Jose, kura zile zote 6,800 zianguke kwa Jose, zianguke kwa Mere, lakini zianguke kwa Mama Samia. Hapo ndipo mtakapokuwa mmetenda haki, ili Jose akienda halmashauri aende kifua mbele.